Bwana exclusive, tupo ndani ya Shishi Food. Kikubwa zaidi ambacho kimetuleta hapa ni uzinduzi wa video mpya ya Shishi Baby Shilole. Ngoma inaitwa Viuno, ni ngoma mpya by the way, na moja kati ya wageni ambao wamekuja hapa ni Aristote, mzee wa vikao. Niaje mzee baba?
Mimi niko poa, niambie.
Fresh, uko good kabisa.
Mimi niko okay.
Okay. Leo umekuja kwenye uzinduzi wa video ya Viuno. Nataka kufahamu tu karibu wako na Shilole mpaka kualikwa na nini hivyo.
Shilole ni mshikaji wangu. Yaani ukaribu wa mimi na Shilole hujaanza leo au jana. Alafu ni mshikaji wangu, alafu ni mteja wangu. Mara nyingi Shilole akitaka kutengeneza nywele huwa anakuja ofisini kwangu na mdesign nywele. Mwenyewe leo nimemwambia apite ofisini atengeneze nywele, akasema leo nimeamua tukubana nywele zangu Aristote. Lakini usikose kwenye uzinduzi wa nyimbo yangu ya Viuno. Ndio maana nimetimba hapa.
Okay. Ukaribu wako na Shilole unasema wewe ni mtu wako karibu sana, lakini watu kwenye mitandao ambapo ndo maisha ya Aristote wengi wanayaona hawajakuona ukiwa naye karibu sana, labda pengine kwa sababu alikuwa kwenye ndoa ikatengeneza ile distance, hata akija kufanya kazi pale, akija kwako pale unakuwa umrekodi na nini na nini.
No, kuna ukaribu ulikuwepo mimi na Shilole kwa muda mrefu, lakini nilikuwa kama nimeupunguza muda fulani kwa sababu alikuwa hashauriki. Ukijaribu kumshauri Shilole asubuhi kabla jua halijazama na kurudisha upande wa pili. Kwa hiyo nikaona hili tatizo. Sijui unaelewa, nikabidi nirudi nyuma mwisho wa siku nisije kaonekana snitch bure hivyo. Nikaamua kufanya yangu hivyo.
Kikubwa zaidi ambacho kuna mshauri Shilole ni kitu gani?
Hamna, yani kama naona kama iko wrong kwa kitu chochote labda kinachoonekana kwa macho, labda familia, labda mmetoka mmeenda kwenye event yoyote pakatokea vurugu, labda hivyo mambo ya familia, mjaribu kumshauri, naambia hivi sio vizuri, huyu anakufedhehesha, anakupigaje mbele za watu, anafanya nini, najaribu kumshauri. Nikishamshauri hivyo kama hataki kuelewa, mwisho wa siku naona rafiki wa nini sasa kama ushauriki, na narudi nyuma.
Uvumilivu wa Shilole kwenye ndoa yake umekupa funzo gani wewe kama Aristote? Maana umesema kwamba umemuona muda mrefu akipitia matatizo haya na haya na haya, lakini mwisho wa siku ulikuwa unamshauri yeye ashauriki. Wewe kama mtu ambaye upo kwenye mahusiano pia, sijui kama upo kwenye ndoa rasmi, sijafahamu bado, inakufundisha kitu gani?
Mimi hiyo experience huwa naijua, sio kama sijui, hiyo experience naijua. Mimi nimekaa, mimi na mke ni karibia miaka 10 sijawahi kumnasa mke wangu kibao, sijawahi kwenda kwao kwa sababu ya matatizo yoyote. Naishi vizuri na familia yangu, na ukiona hata kwenye Instagram mke wangu hana vurugu Instagram, sijui unaelewa vitu kama hivyo. Kwa hiyo experience ya ndoa ninayo.
Okay. Okay, kwa yale aliyopitia Shilole, wewe una kitu gani ambacho utakwambia wanaume wenzako kwa namna ambavyo Shilole ameyapitia magumu kwenye mahusiano yake?
Hamna, ndio tunataka kuambia wanaume wenzangu ni hivi. Yaani mwanaume wote wanatakiwa atafute pesa. Wanawake wanahitaji kulelewa, wanawake wanahitaji sijui unaelewa, kutunzwa. Wanaume tutafute pesa, tulee wake zetu. Tusiingie kwenye mahusiano kama vile mwanamke ndio unafanya kitega uchumi. Labda ndio unafanya niingie kwenye mahusiano na huyu mwanamke ili mwisho wa siku ndio iwe njia yangu ya kutokea, maisha yaende hivyo. Sijui unaelewa hivyo.
Shilole tayari ana watoto, na moja kati ya sababu ambayo Shilole alisema ilimfanya apigwe na Uchebe ilikuwa ni swala zima la mtoto nje ya ndoa, sawa. Lakini pia Shilole anasema kwamba Uchebe alimjibu kwamba wewe mbona hutaki kuzaa na mimi, sio umeelewa? Na Shilole tayari ana familia yake. Unadhani hii changamoto ya mama kuwa na mtoto, yani watu kukutana tayari kila mtu akiwa na watoto nje ya ndoa, inasababisha mahusiano mengi kuvunjika, hasa ya watu maarufu labda au katika maisha tu ya kawaida?
Inategemea na uelewa. Shilole kaongea kivyake kusema kama ndio imesababisha wamegombana yeye na Uchebe, lakini nitakiwa mwisho wa siku urudi upande wa pili kwa Uchebe, usikilize Uchebe na itaongea nini. Unasikia, unanielewa? Mtu asikuletee shauri tu upande mmoja afu unajaji. Uchebe naye sio chizi mpaka kukaa kila siku anampiga Shilole, kila siku anampiga Shilole, na ana sababu zake za msingi. Kuna baadhi ya vitu vyenye mwanamke anaweza akakufanyia lakini unashindwa kufanya nini, unashindwa kuvumilia. Uchebe sio chizi, inatakiwa nao mchukue muda mfesi nani Uchebe, muulize Uchebe why, kwa nini huyu ameongea hivi na hivi na hivi na hivi. Lakini mimi nikisema nimjibie Uchebe au nimjibie Shilole nitakuwa niko wrong, kwa sababu wanaojua kwa undani ni Uchebe na Shilole. Shilole ameongea hichi kitu, jaribu kwenda upande wa nani wa Uchebe, umsikilize naye, hapo utapata majibu sahihi, kwa sababu wale ni wanandoa, kilichowagombanisha wanajua wao. Sisi watu wengi tukianza kusema tunajaji sana tutaonekana tu ndio mwisho wa siku utaitwa mbea au utaitwa nini, lakini wanaojua ni wao. Jaribu kwenda upande wa pili, Uchebe naye mumsikilize na sababu zake za msingi. Yule sio chizi, ana akili zake timamu na ni ustazi nasikia. Aristote.
Wewe ni mwanafamilia, mtu wa karibu sana na familia WCB, right? Na familia ya Mama Dangote kwa ujumla. Kumekuwa kuna hii issue ya kuolewa mke wa pili au mke wa tatu na kuoa mke wa pili au mke wa tatu kwa familia ya WCB. Nataka kufahamu Hii system wewe kama mwanafamilia unaionaje kwanza? Kwa sababu tunaona Esma ameolewa kama mke wa tatu, sijui mke wa pili, lakini Queen Darleen pia ameolewa kama mke wa pili. Ricardo Momo juzi ameongeza mtu tena. Lukamba naye kafanya hivyo hivyo. Nataka kuelewa wewe kwa upande wako unaichukuliaje hii scenario?
Yaani aisee, hamna mtu aliyeni surprise kama Ricardo Momo. Kwa sababu mke wake ni kisu. Mke wake ni mzuri, lakini nimeshangaa Ricardo Momo kaongeza mke. Kwa hiyo dini inawabeba. Waislamu wanakwambia nne mwisho tano. Nne. Kwa hiyo Ricardo Momo bado ataongeza tena, lakini kama ameongeza kwa ule demu maana ataongeza tena. Lakini ya ndani watu ndio wanaojua. Kwenye mahusiano watu ndio wanaojua wanaoishi kwenye mahusiano. Kwa hiyo sisi tunaendelea kujaji tu, lakini siku zote huwezi kuwa unaishi vizuri na mke wako alafu kaongeza mke wa pili. Hata ukiwa bilionea, hamna mtu anayehitaji kuwa na wanawake wawili watatu. Kila mtu anahitaji kuwa na mke wake mmoja huyo huyo, wazae watoto hivyo. Lakini ukiona mtu anaongeza mke wa pili, mke wa tatu, yani kwa undani kuna kitu sio kizuri. Kuna amani haipati huko, anatafuta upande wa pili hivyo. Lakini hata ukiwa na pesa haitakiwi kuongeza mke wa pili, sio vizuri. Kama mimi mke wangu ndio kufa na kuzikana.
Ume experience Diamond akiwa kwenye mahusiano, lakini pia una experience sasa hivi Diamond yuko single. Wewe kama Aristote, unamwona Diamond yuko stable wakati yupo kwenye mahusiano, na mahusiano yapi Diamond alikuwa stable zaidi, na Diamond sasa hivi yupo single, unamuonaje?
Jana hapo unanichanganya kwa sababu maswali mengine ya kuhusu Simba na hisi Simba mwenyewe unatakiwa mface ndio ajibu.
Wewe mtu wa karibu. Yaani kuna ile lifestyle ukimwona labda Diamond akiwa single anakuwa mtu fulani hivi, wanasema anapendeza, anafanya nini, lakini kuna mtu akiwa kwenye mahusiano anakuwa stress, labda kitu kidogo tu kinampa stress. Wewe kama mtu wako karibu, kwa Diamond alivyo sasa hivi single, na unawish awe kwenye mahusiano mapema hivi au aendelee kuwa tu single?
Hamna, ataendelea kuwa single mpaka lini? Lazima awe na jiko. Sijui huyu ni mtu wa kiume amekamilika. Akitoka studio mwili unahitaji lazima apate mambo yake. Sijui unanielewa. Hivyo lazima awe na jiko, lakini nimeona kama sasa hivi yuko free sana. Yaani yuko free sana, ndio maana unaona muda mwingi anapost picha, hana stress kivile, hana stress. Lakini lazima atutangazie kama na mtu tuone. Wote tunasubiri kutangaza, mwenyewe sijui.
La mwisho hili hapa hili. Tunaona sasa hivi watu wa karibu wa familia Diamond Platnumz kama Juma Lokole na nini wanampigia chapuo sana Zari arudi. Sawa? Wewe unaonaje? Maneno yalirushwa sana kwenye mitandao ya kijamii, mwisho wa siku Zari sasa hivi ndo kama vile anapigwa chapua aweze kurudi kwenye familia. Wewe unadhani Zari ni mwanamke sahihi kwa Diamond?
Zari ni mwanamke sahihi kwa Diamond. Sijui unaelewa, kwa sababu amemzalia watoto wawili, lakini muda mwingine unatakiwa kuangalia sawa ni mwanamke sahihi. Kumbuka kama kuna age tofauti hapo. Kuna mtu mwenye kilomita zimesoma kidogo, mwingine kilomita zimerudi nyuma. Diamond ni mvulana mdogo tu yule, sijui unaelewa. Kwa hiyo hata wakirudiana, Zari anaweza kuvumilia mikiki ya Diamond kwa sababu anajua huyo anayefanya ni ujana tu namsumbua, sijui unaelewa. Lakini kwa msichana mwingine kama hata kuwa Zari atakuwa ni msichana mwingine, lazima awe strong kwa sababu kile kichwa kile ili ukimiliki na yani kirelax.
Mambo mengi sana.
Sio mambo mengi, lazima uwe strong. Lazima yani ujiwekee mazingira akilini kama na, yani nimeolewa na star, tena star number 1 Afrika, sijui nimeolewa na star. Mikiki mikiki yote lazima ufanye nini? Uvumilie.
Sawa bwana, nashukuru kwa muda wako.
Karibu kwenye ulimwengu wa kujua kutofautisha.